Ligen Biao yuko makini na silaha yake, wanaume wanazunguka kwa nyuma. Shenkwani pamoja na Tian. Kuna vijana wetu wawili wako kule nyuma, sasa nataka mkawachukue. Wakawao pale pale. Oya, twendeni. Yaani ulizungwa kwa kishikaji kwamba kuna watu wako huko nyuma kidogo nahitaji msaada wenu mkawachukue kwa sababu wamedhurika. Kati wanazubaa biashara imeisha. Chukua mavazi yao vaa, ni wakati wa kutimba town. Wanaingia kama Wajapani. Chap chap. Haraka haraka. Mwamba mguu wake bado uko fresh, inabidi kusaidiwa. Na mahali pa kuweza kumpeleka ni kwa bwana Mohao, Zou Mohao. Kule ndo ataweza kupata matibabu kwa sababu pia ni dokta mzuri. Anaweza akamsaidia. Lakini ramani anajua ameficha wapi. Kwa hiyo hapa porini hapa lazima abaki hapa kwa sababu ile ramani. Ila kwa sasa kwa hichi kitimtimu mjini lazima aende.
报道部安排家到难民，
Nyinyi ni maripota. Unajua watu wengi wanarushaga taarifa kuweza kusema kwamba eti serikali ya Japani inanyanyasa raia hapa.
认为我们军队没有妥善。
Lakini leo nataka niweze kuwathibitishia mkiwa kama waandishi wa habari. Kuja kwenu hapa nataka niweze kuambia marafiki zangu kwamba ufalme wa Japani uko ndani ya watu wa China, kwamba tunawajali watu wote waliokuwa katika kempu hii ya wakimbizi. Karibuni, ingieni ndani na mtajionea kila kitu tunavyoweza kuwahudumia refugees. Lakini mazingira ni mabovu kweli. Wachina wanateseka, hata chakula kupewa inakuwa ni kazi. Lakini kwa sababu Wajapani wanataka kujisafishia jina na wakiamini waandishi wa habari ni wa Kijapani, basi wataweza kurusha taarifa nzuri. Kulikuwa kuna tatizo, lakini Guting ni Mchina na ni assistance kwa binti wanaweza kumuita Yumei ambaye ni Mjapani, yeye pamoja na Oshima Yumi. Walipocheki mazingira, hata Oshima Yumi hakupenda. Ni mtoto wa General Oshima, lakini haya mazingira sio mazingira ya binadamu kuweza kuishi. Ukasema kwamba watu wao wanawalelea vizuri. Sasa unataka ripoti ziweze kuandikwa ni ripoti nzuri. Huku ndo Nanjing sasa. Hiyo ndo kempu ya wakimbizi. Wananyanyasika mno. Mateso wanayopata hapa wanajuta. Njaa ni kali, hakuna chakula. Akaomba ipo moja kuweza kumpatia mtoto.
想吃吗？
Unapenda hii ni tamu?
咸的，
Chukua.
拿着。
Chukua. Mtoto anafuata jamaa.
我们大日本帝国的记，
Anasema tuko na maripota wa Kijapani hapa. Ni yupi ambaye angependa kuweza kupigwa picha?
只要你们答应拍照，
Atakayekubali kuweza kupigwa picha na watu hao, huu mkoba mchele utakuwa ni wa kwake.
没有愿意的，
Mama akamwambia niko tayari kuweza kupigwa picha. Wanataka kutengeneza kitu ili kujisafishia jina. Basi mama abadilishe mavazi na mtoto wake na aweze kufanyia usafi wa mwili, yani aoge. Guting anaangalia ama Ting Ting. Wanafanya nini watu hao?
哎，他们经
Wanawaandaa kwa ajili ya kuweza kuwapiga picha ili kutengeneza habari nzuri kwamba katika hii kempu wa China wanalelewa vizuri. Yaani kempu ile ya wakimbizi wanalelewa vizuri, wanapewa mavazi, chakula, kila kitu.
拿，
Chakula kikaletwa, mama na mtoto wakaambiwa wajihudumie. Kule, kuleni. Chukua kwako hii moja, kula. Binti akawaza sana. Mchezo gani hao jamaa wanafanya?
来吃吃吃，
Kula, kula, kula. Mama ana njaa vibaya mno, ikabidi kuweza kufakamia na mtoto wake.
好吃吗？
Tamwe, kula, kula usijali. Alafu waandishi wa habari wanaitwa wapige picha.
拍，
Asema binti walichoka. Hasa Yoshima hakupenda kabisa huu mchezo unaweza kufanyika hapa na Wajapani ndani ya China.
妹妹，
Lakini wao ni maripota, wana ruksa ya kuweza kuchukua taarifa za vita vinavyoweza kuendelea. Wakapiga picha. Kwa hiyo picha hii na kichwa cha habari bwana anasema bwana nimeweza kukiandaa.
今天的
Natumai kesho taarifa zitakuwa nzuri na kichwa cha habari kitakuwa ni hivi:
就叫日军南京城一片祥和，
Japanese troops, kwamba hali ni ya amani kabisa ndani ya mji wa Nanjing.
你们能将
Natumai mtaweza kuposti hivyo katika magazeti yenu hapo kesho. Na Matsui Iwane anapenda sana kuweza kusoma magazeti kwa sababu ni kiongozi ambaye ni bora. Nashukuruni kwa kazi yenu. Mara unasikia ukunga. Binti akataka kwenda akazuiwa.
去看看。
Hebu nendeni mkaangalie hiyo kelele inatokea wapi, maana utakuja kuweza kutuharibia taarifa. Binti akaomba nafasi ya kwenda kutazama. Aliruhusiwa. Twende naye. Huko mambo ni mazito. Watu wanauawa, wanawake wanauawa, ukijaribu kuweza kutoroka unauawa, unafichwa huko.
不许哭！
Kaeni kimya, unalialia nini? Usisubutu kulia, mpumbavu mkubwa.
大日本帝国报道，
Unataka kuweza kuchafua taarifa zetu? Tutawaua wote.
还哭！
Kimya!
闭嘴！
Funga mdomo. Afu ndo usikii. Acha. Kumbe ni manyanyaso. Binti akamtandika kibao, mpumbavu mkubwa. Nini unachoweza kufanya? Hebu jiangalie. Upuzi gani unaweza kufanya hapa? Sio kazi iliyoweza kuleta hapa.
Kwa nini uweze kumuua mtu huyu? Nani aliweza kufanya hili? Nani alifanya hili?
附近军营的。
Anasema ni baadhi ya wanajeshi waliokuwa karibu na hapa. Au mabinti wamekuwa na tabia ya kuhitaji kuweza kukimbia hapa kwa sababu hawapendezwi na maeneo ya hapa. Kila mwezi wanakuwa wakiweza kutoroka. Sasa ni jambo liweza kutokea kama dharura, wakawa wameweza kuwa. Haya, tokeni wote hapa. Binti ya mazingira yakamchosha. Watu wanavyoteseka. Aliamua kupiga picha. Yule mama alivyokuwa akiweza kulia. Tintini akamwambia unafanya nini? Huoni kwamba hii ni kuweza kumvunjia heshima, unamdhalilisha? Umpatie cheo chake. Anaambia tatizo sio cheo. Tatizo ni jinsi gani watu wao wanavyoweza kunyanyasika na ulimwengu na watu waweze kujua ili kupata haki zao. Cheo hakina umuhimu. Hebu muangalie huyu dada anafanya nini, anaambia Tintin. Binti yupo sahihi na huu ndio uasilia.
也许会成。
Nafikiri ukiweza kutengeneza historia juu ya mambo yanaweza kutendeka hapa, ni njia mojawapo ya kuweza kuwasaidia hawa wanawake wanaweza kuteseka. Ni wanawake kama sisi. Kwa ni lazima ukweli uweze kupatikana, si kuficha ficha kwa taarifa ambazo sizo zikaweza kurushwa kwenye magazeti na watu wanaendelea kuweza kunyanyasika.
我知道南京有咱们一点儿，组织上跟你说过怎么取得联系了吗？知道。
Sasa binti baada ya kuweza kupata hizi taarifa alitaka
尽管跟他，我在
kuthibitishia watu kuhusiana na machafuko yanaweza kuendelea hapa. Anasema binti inabidi kuweza kuelekea ndani ya mji wa Asab. Atamtuma kule. Na kuna issue ambaye anataka ipeleke hizi picha alizoweza kupiga sasa, ili habari itakavoweza kuandikwa kwenye magazeti ziwe habari za kweli kwamba hakuna mtu ambaye yuko salama kwenye kempu ya wakimbizi wa Japan ndani ya Nanjing, watu wanateseka. Lakini binti mmoja, kumbuka, ni Mjapani na anauza siri. Miss Yumi, naweza nikapata chumba chenye giza kwa ajili ya kuweza kutupa hizi picha? Akaambia ndio. Ndani ya Central
婷婷，没
Road alimwelekeza kwamba ana nyumba moja ambayo ni ya giza. Pale unawezekana kuweza kutuma hizo picha. Huku akimwambia Tintin, nenda kaandike habari kwenye magazeti ambazo ni tofauti, na nikirudi nataka niweze kujua wazo lako ni lipi. Sawa?
你看
Wewe utatumia gari yangu, afu mimi nitabaki na misigu. Sawa? Hakuna shida. Kwa mbali kuna mtu anawatazama. Alijificha. Oshima aliona ni Mjapani lakini hakupenda unyanyasaji unaweza kuendelea hapa. Lakini binti baada ya kutoka pale, wanaweza kumuita Yumei, alifikia ile eneo. Unahitaji dawa?
掌柜，
Niko hapa, nahitaji kuweza kuonana na bosi wako. Bosi wangu ametoka. Labda uweze kuniachia ujumbe, nitaweza kumpatia.
麻烦你把这个东
Akaambia kuna hichi kitu inabidi uweze kumkabidhisha bosi wako.
是他老家来的人带。
Mwambie kuna mtu kutoka mjini ameweza kumpatia. Oya, hizo jabs mbili peleka juu za dawa. Yumei?
哎，小姐，敢问老兄，
Sio. Misi, hivi kila kitu kinakwenda salama kweli kwa binamu yako?
对，短时间内回不来。
那表嫂
Ina maana kwamba anamjua.
林
Na vipi kuhusiana na shemeji?
神
Ni mtu ambaye anapenda vitamu sana vya China.
联系你们要一米
Sasa organization itaweza kutuma contact na tunafanya upelelezi kuhusiana na mambo yanaweza kuendelea ndani ya Nanjing.
下
Lakini kuna mtu pia ambaye inasemekana Bwana Liao kabla ya kuweza kuja Nanjing
听之前。
哦，好。
aliweza kuwasiliana na mimi. Kwa hiyo tutaweza kujua mpango wa Liao wote unaweza kuendelea. Maana Liao inaonekana yuko upande wa Black Fox. Mwambie bosi wako nitakuja kuweza kukutana naye wakati mwingine. Basi tuonane wakati mwingine bibi. Binti akaamua kuondoka. Sasa huku upande wa pili ndio jamaa wenyewe wanatimba mjini Nanjing. Wamefika Nanjing kwa mzee mzima. Vipi mheshimiwa Zo Mohan yupo? Anaambia ndio yupo. Wacha nimpe ripoti, halina haja. Tutakwenda moja kwa moja, wala usimjulishe kwamba tuko hapa. Hapa ndani yupo mmoja kati ya watu hatari wanajeshi wa Kijapani, yupo hapa ndani.
来的事情，
Sasa alikuja kama vile msambazaji wa dawa mpya.
诸位太君，
Lakini Tiani alipomtazama mtu kama anamkumbuka,
在下，
akamtambulisha.
哦，老家有事情，把爹。
Alimuuliza kuhusiana na bosi wake yuko wapi, akaambia amekwenda mjini. Kwa hiyo duka lake mimi ndo nalishikilia kwa sasa mpaka atakapoweza kurudi. Mr. Zhu, tutaonana kwa wakati mwingine. Tiana akamcheki sana mtu huyu. Kama kuna mali alimuona. Oya, nini tatizo nyinyi?
这是我新请的几个
Hao ni wafanyakazi wangu wengine wapya, wana njaa sana.
点事。这个弟兄伤的有点要药品。
Na mmoja ana jeraha, anahitaji tiba. Waambie waingie ndani.
都先坐下。
Na kila mmoja akae. Anti zangu njoo.
吩咐。
Hebu andaa chakula kwa ajili ya hao wageni. Nenda kapike chakula haraka.
我去。
Oya, samani.
等等，
Nakwenda kuchukua dawa.
有话。
Samani, nahitaji kuweza kuzungumza naye maneno kadhaa ikiwa ni private. Basi twende ndani. Alimfuata bwana Muhao kwenda kuongea naye.
怎么还疼？
Una matatizo gani? Bado panauma? Akaambia kidogo. Leo alihitaji kuweza kumfanyia matibabu binti Masako. Unajua unaweza ukawa unaweka chuki na mtu kwa sababu ya amri ya jeshi, lakini mtu huyo ambaye unataka kuweza kumpiga vita ama kumua akawa ni mwema sana kwako.
我在
可我这是什么地方？
Hili eneo langu nalifahamu. Wajapani wanaingia na kuweza kutoka.
发现
Sasa kwa nini unakuja na kundi la watu wengi namna hii?
耽误了，
Mimi ninachoweza kufikiria na ninachoweza kuhofia ni kuweza kuficha kile ambacho nilipaswa kuweza kukifanya. Kama ukweli utakuja kuweza kugundulika kwamba mimi nashirikiana na nyinyi, itakula kwangu.
看到
Lakini siku nilipoweza kwenda katika nyumba ya Meya Kai, nilikutana na wanawake wawili wametokea Shanghai, wanaitwaje? Yumei na mwingine wanamuita Guting.
停，
他们说来南京做什么吗？
Wamekuja na Njingi kwa sababu gani? Miss Yumei
家里的座上客，别人在场，我也不好多问。
anasema ni ripota
还是报界的战地报道团来的，中央旅社。
wapi anapopatikana ndani ya Central Hotel. Je, hao wawili na wenyewe pia ni maajenti kama sisi? Anaambia sijui.
自己是什么人吗？
Hivi unajijua wewe ni nani? Ndugu yangu, hebu acha utani wako basi.
什么时候？
Unahisi labda mimi bado ni msaliti? Sifanyi utani.
那是什么时候？
Ikiwa unajua hali ya sasa jinsi ilivyo, siwezi kuamini mtu yeyote.
包括我。
Sawa? Jamaa akawa anafanya matibabu kwa mtoto wa kike wanaweza kumuita Masako. Binti mpaka machozi yanamtoka jamaa anavyoweza kumfanyia yani huduma ya kwanza kuweza kuchubu, yani kumchua enka yake. Na ndo mtu ambaye ameambiwa ampelelezi na baadaye ikiwezekana kumua. Lakini anamjali na hana tatizo naye. Inaumiza mno. Wajisikiaje kwa sasa? Najisikia vizuri. Kuna sehemu nyingine ambayo inauma? Ndiyo, kwenye goti nimetenguka pia. Aliponyanyua kuweza kutazama goti, ni kweli binti kachubuka alivyoweza kuanguka muda ule. Lakini kumbuka hii ni 148. Mimi nakusihi usikose next week. Black Fox inazidi kusonga mbele katika 149, itatupa majibu zaidi. Hapa The King nikwambie kwamba sina la ziada. Tukutane zaidi katika 149 wiki ijayo. Mwisho katika 148 Black Fox kutoka Full Respect Family, na huyu hapa ni The King kama kawaida. Nikwambie chao. See you later. Bye bye.